Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi bora kabisa, bila shaka uko tayari, uko hadhir kuweza kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Kumbuka kipindi ambacho kinaletwa mbele yako hapa hivi sasa ni kile kile kipindi ambacho kimekuwa na umaarufu wa ajabu, kimejizolea umaarufu wa ajabu Wahabi mtandaoni, na mimi nimekuwa tu ni sehemu ya kumpokea Sayyidina El Hussein bin Diwan, ambapo bila shaka ninapopata nafasi nami husema hapana, nataka nikae na mwalimu ili tutabaruku pakubwa na Sayyidina Yusufu Diwan Al-Ghazali. Na nikualike, kaa tayari basi wenzetu wa kipindi chetu hichi adhimu kabisa. Wanasema vijana wa leo, watoto wa mjini, wanasema hivi, haijaisha mpaka iishe. Hii kauli bwana ina maana gani? Tulipoishia ndipo tunapoanzia. Bado tunaishi na bwana mkubwa Abu Muadh Al-Maghribi ambaye yeye ni muwahabi mstaafu kwa sasa. Huko nyuma alikuwa ni salafi uchwara aka mawahabi, alikuwa ni wahabi kama ambavyo tulivyoeleza historia yake. Tumeanza naye kuanzia mwanzoni tukichambua huyu bwana. Allahu akbar, amewatoa watu tongotongo, amefungua watu akili zao. Na Sheikh Yusuf Diwani kwa sasa inakuwa anazikoga tu shukurani, kila kukicha anamiminiwa pongezi, asante. Kwa mbali mtu mmoja akaona kwa furaha yake tu ametuma bwana simu maalumu, anasema hii ni zawadi yangu kwa Sheikh Yusuf Diwan, namna alivyonikosha kupitia uchambuzi huu na vipindi hivi. Nikwambie ni bamba tu bamba, yani hatarajii kuweza kuvikosa. Manake tarajia kwamba kwa kuwa utaratibu wetu umekuwa vizuri, sasa hivi studio tumeweka utaratibu maalum, kuna siku maalum ambazo hizo ni siku kwa ajili ya kazi hii, na hapo muhimu kwa kweli ni kufuatilia tu zile target maalum za siku zetu za kazi, ambapo bila shaka ndio itakuwa inaachiwa majambo haya na hayana limiti kwamba yataisha lini. Twende pamoja nami tukamsalimia mwalimu Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, na baada tu ya salam tutakwenda mubashar mujarrad, yani nafsul hal nafsul waqti, tunaingia katika jambo ili tuweze kumsikiliza Abu Muadh alipokuwa ameishia, ndipo tutaanzia. Sayyidina Yusuf Diwan, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ishara hii, ukiona ishara hii maana yake ni ishara kwamba tunaziona zipo siha na afya.
Tayib.
Mwenyezi Mungu atuimarishie, atulindie gogo letu hili, mwiba wa mchongoma wa watu ambao mchongoma ulivyo unaweza kuacha ukapanda, lakini ukishafika juu mzee, kushuka chini yani mawili, na ukifanya maskhara utaning'inia wewe na nguo zako, unaning'inia kabisa na namna ya kupita hauna.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Ndio huyu bwana mkubwa anaweza kuacha ukaja ukaona kama vile unaweza akianza kupuliza ndo unajua kwamba upo kwenye mchongoma. Ni Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu, gogo huyu ambaye bila shaka umma unamuelewa, wenye akili ndogo na finyu hawawezi kumuelewa, ila wenye akili zao waliojiweka huru na utimamu wa mwili na akili na fikra, bila shaka hao wanamuelewa vizuri sana. Twende pamoja. Kabla ya kuingia kwenye somo letu, huwa tuna taratibu ya kumuuliza Sheikh ana jambo. Sheikh, ana jambo la kuzungumza kwanza kumwambia mtazamaji wetu kabla ya kuanza jambo letu la uchambuzi?
Yallah. Jambo siwezi kukosa kuwa nalo,
Ndio.
na mimi nimwambie tu ndugu yetu ambaye kwa sasa anatufuatilia, miongoni mwa watu ambao wenye hasara kubwa, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra,
Naam Sayyid.
kuna watu au vitu vya aina tatu vina hasara sana.
Sawa.
Wa kwanza mwenye hasara katika hao watu wa aina tatu, kalbu said, ni mbwa mwindaji. Yalhath wa yasidu wa yakulu ma yasiduhu ghairuhu.
Allahu akbar.
Naona kazi, kwa maana ni mbwa ambaye yeye ni mwindaji, anatweta na kukimbia huku na kule kwa ajili ya kukamata hicho anachokwenda kukikamata.
La la ilaha illallah.
Cha ajabu, anayekula hicho alichokamata ni mtu mwingine kabisa.
Ni mtu mwingine.
Kwa hiyo ndivyo walivyo hawa ndugu zangu masalafia uchwara hawa, haswa vidampa vidampa hivi vinavyotukana tukana kwenye comment.
Salaf al-fasid hawa.
Havijui maskini kama kuna watu wanakula mshahara kupitia vyenyewe katika hichi vinachofanya. Kwa hiyo mwenye hasara ni sawa na mbwa anayewinda, lakini kile anachokamata anakula mwingine, sio yeye.
Allahu akbar. Hali yeye hali. Allahu akbar.
Pata tabu huku na kule. Ndio mwiba huu ulivyowakaa kooni.
Biisa mathal.
Mimi nikwambie tu, wewe unayetukana, siku ukija kuacha akili yako huru utajuta sana katika unachokifanya, kwa sababu hiki tunachokifanya tunakuzindua kukutoa katika genge na giza hilo zito. Ukidhani kwamba ulipo kwamba unafata salafu salih, kumbe unafata salafi uchwara na wala sio salafu salih hata siku moja. Kuwa makini, acha akili yako huru. We ni mtu ambaye una fikra zako, acha akili yako huru, utabaini haya tunayoyasema. Lakini ukifungwa fungwa, hapo utakuwa huwezi kuelewa chochote. Na hao wana ujanja wanaofanya al-akhi Sheikh Sabas bin Kubra.
Naam Sayyid.
Yani jambo la kwanza wanaanza kuwafunga akili, kuwalaghai watu, msisikilize watu wengine. Maanake wanafungwa akili. Pili, wanawaaminisha wale wafuasi wao kwamba wao wanajua sana, hakuna mtu mwingine anayejua. Tatu, wanawaaminisha kile wanachosema wao ndio Qur'ani, ndio Sunna. Na nne, wanawaaminisha watu kwa maana wewe ukiwaambia hivyo sivyo, kwamba wewe unawapiga vita watu wa Sunna. Kumbe wao na Sunna ni watu wawili tofauti kabisa kabisa.
Tofauti.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo umeniuliza unalo, naam, na mimi nimekuwa nalo, ni hilo kabisa.
Naam. Bila shaka kama ambavyo umesikia Sheikh Yusuf bin Diwan, Allahu akbar, ametoa mfano mzuri sana wa mbwa anayewinda.
Tayib.
Bila shaka wewe unafahamu mbwa anayewinda hutoa povu, huhangaika na akatweta ulimi nje, anakimbiza, na wakati mwingine hata akaumia ili apate hicho anachokimbiza. Alafu sasa akishakamata haruhusiwi kula, ya haruhusiwi kupeleka tu, anampelekea mwenyewe, jamaa anaenda kula mtu mwingine.
Naam.
Zinduka wewe, akili Mungu ametupa, alafu ufanye vitu vya ajabu ajabu, mnayo unakuwa akili za ajabu.
Tayib.
Zinduka uamke. Twende tukamsikilize. Tukamsikilize bingwa Abu Muadh al-Maghribi anasema nini pale ambapo tulipokuwa tumalizia.
Tayib.
Anasema je, hawa jamaa miongoni mwa sifa zao hawa masalafi uchwara ni nini? Huwa wanasemaga nini haswa? Wakoje wakoje? Aendelea kutupa maelezo mazuri sana. Kapo hapo tunamsikiza mwenyewe Abu Muadh al-Maghribi, eti ulipokuwa katika ilo genge kwenye chupa la Salafi Saleh uliwagundua Salafi uchwara aka Mawahabi, ulichokigundua uligundua nini miongoni mwa hayo ambayo tulikuwa tumeyagusa?
Salafi uchwara, mawahabi.
Sasa tuambie ilikuwaje, tenzetu.
يقولون بأن ابن قدامة لم يكن مفوضا بل كان على منهج السلف، ويكذبون على الناس مع أن ذلك صريح في كتبه.
Tayib. Mwamba anasema na hawa wahuni hawa masalafi uchwara aka mawahabi, wao walikuwa wanasema ya kwamba Ibnu Qudama sio mufawidh, hali ya kuwa yeye mwenyewe Ibnu Qudama ameweka wazi tena kwa sentesi za wazi kabisa katika vitabu vyao, lakini cha ajabu wanawaongopea watu.
Naam, naam.
Abu Muadh al-Maghribi, pale ambapo alipofahamu ya kwamba sifa ya hawa masalafi uchwara ni kuwaongopea watu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika ya mwanadamu hatoacha kusema uongo mpaka ataandikwa katika mlango wa moto fulani ni mtu muongo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na uongo ukirudiwa rudiwa sana huwa unadhaniwa na yule anayerudia rudia huo uongo, yeye mwenyewe na wale ambao anawapandikiza huo uongo huwa yani wanafikia mahala wanadhani ndio kweli yenyewe.
Kweli yenyewe.
Idha sakata ahlul haqi an ahli lbatili dhanna ahlul batili annahum ala lhaqi.
Allahumma ala alhaqi.
Siku zote wanapokaa kimya wale watu wenye haki, alafu watu wenye batili wakawa wanaropoka ropoka sana na kusema sema sana, basi hudhani kwamba wale watu wenye batili kwa kule kuropoka ropoka kwao na kusema sema sana, hudhani kama vile wao ndio wapo katika haki katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Mwamba anasema nilipobaini mauongo katika genge la usalafi uchwara, Nikaona sitaki kuandikwa jina langu katika mlango wa moto wa Jahannam, nikaamua kuachana nao.
Allahu akbar. Nao.
Na wewe una haki ya kutafakari haya tunayoyasema katika genge hilo la usalafi uchwara. Huko ni uongo juu ya uongo, yani ni katika uongo ambao uliokomaa, ukiutafuta utafute katika genge la usalafi uchwara. Wallahi ni hatari. Huyu bwana kabaini hicho, akaamua kuachana na usalafi uchwara.
Tamam, twende tumsikize tena namna uchambuzi wake unavyoendelea. Anaendelea kutupasha, kutufumbua.
في كتابه ذم التأويل، وفي روضة الناظر، وفي لمعة الاعتقاد.
Tayeb. Katika vitabu vyake huyu bwana mkubwa Ibn Qudama ameweka wazi kabisa kwamba yeye alikuwa ni mufawidh.
Mfawid.
Kaeleza vizuri kabisa katika vitabu vyake. Ehe, twende sambamba.
ثم يشرحون للناس العقيدة الطحاوية.
Tayeb. Kisha mabwana wanachokifanya wanatengeneza sharhi kuwatengenezea watu, na hasa katika sharhi al-Aqidatu Tahawiya wanafanya nini?
Tahawiyya. Naam.
Wanaleta sharhi mbalimbali.
Sharhi kwenye maneno ya Ibn Qudama.
Sikiliza, sikiliza sasa hizo sharhi wanazoleta ni sharhi za namna gani? Twende.
لأبي جعفر الطحاوي الحنفي،
Tayeb. Wanachukua kitabu cha Abu Jaafar at-Tahawi wanaanza kusharhisha Aqidatu Tahawiya. Sikiliza hizo sharhi zao wanavyoziita, na hapa ndipo mtabaini kwamba hawa watu hawana ilmu, bali ni kelele tu na majigambo yasiokuwa na kichwa wala miguu. Twende sambamba usikie kitu.
التي يقدم فيها عقيدة أهل السنة والجماعة، وينكرون عليه
Tayeb, ambaye huyu mwamba Aqidatu Tahawiya Abu Jaafar ameeleza vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa, aqida ya salafu salih. Cha aqida ya salafu salih, Tahawi ameeleza vipi? Kaeleza kukanusha mikono kwa Mwenyezi Mungu, kukanusha upande kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu ana upande wa juu, kuna kushoto, kuna kulia. Kakanusha hayo Al-Imamu Tahawi akienda sambamba na madhhabi ya salafu salih ambao wote wanakwenda sambamba na Al-Imamu Tahawi namna anavyoeleza katika hali za namna hiyo. Sikiliza mauzauza yanayoendelea hapa.
Na masalafi salih hapa tunazungumzia ni wale wenyewe katika zile kuruni tatu, na sio hawa masalafi uchwara.
Sahihi. Tatu, sahihi kabisa. Uchwara sahihi. Naam.
Sasa hapo upaelewe vizuri hapo. Naam.
تنزيهه لله سبحانه وتعالى عندما ينزه عن الأعضاء والجوارح والجهات والغايات والحدود، فيقولون لا، هذا لم يثبت عن السلف الصالح.
Tayeb. Anasema Al-Imamu Tahawi namna alivyokuwa anamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na viungo, lakini kadhalika kutokana na ala, vyombo vya, kwa sababu wao wanasema wahuni hawa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Samiun ni msikivu.
Subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu.
Sasa wao wanamtengenezea masikio, kwa maana ana vyombo au ala zinazomfanya yeye kusikia.
Sikio.
Mambo ya kikafiri kabisa haya. Lakini kadhalika bwana mkubwa huyu Al-Imamu Tahawi alikuwa anamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na upande. Akisema Mwenyezi Mungu hana upande, hana mbele, hana nyuma, hana juu, hana chini, hana kushoto, hana kulia. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana hayo, na hii ndio akida ya salafu salihi, sio akida ya masalafi uchwara.
Sahihi.
Wao wanampa Mwenyezi Mungu eneo, wanampa Mwenyezi Mungu upande, wanampa Mwenyezi Mungu viungo. Sasa Al-Imamu Tahawi yeye hakuwa katika hali ya namna hiyo.
Sahihi.
Twende sambamba.
علاش؟ لأنهم يريدون أن يغرقوا في تجسيم الله سبحانه وتعالى.
Taib, mwamba anasema nilipokuwa humo katika hilo chupa nimebaini ya kwamba hakika ya hao masalafi uchwara wanampa Mwenyezi Mungu viungo na kumpa maeneo na pamoja na upande, ni kwa sababu wamezama sana katika kumpa viungo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mujassimin, ukimsikia mtu anakwambia salafia, jua kabisa huyo ni mujassim, na katika mujassim ni kafiri wa kawaida kabisa katika hali za namna hiyo.
Ni mujassimu.
Kwa hiyo lazima uwe makini na genge hilo lilotumwa na Mayahudi ili kuja kuwatoa watu katika dini tukufu ya Kiislamu. Kuwa makini wewe ndugu yangu, acha akili yako huru.
لأن ذلك يخالف مذهبهم الذي اختاروه عن ابن تيمية رحمه الله.
Tayib, anasema al-Imamu Jaafar at-Tahawi, mwamba huyo alikuwa anakhtilafiana sana na madhhabi yao, ambayo madhhabi hayo wao wameyachagua na kuteua kutoka kwa shekh wao Ibn Taymiyyah. Ndio madhhabi ya tajisimi hayo, lakini al-Imamu Tahawi hakuwa mujasima na wala hakuna ishara za uwepo wa ujasima kwa al-Imamu Tahawi. Sasa wao wanawadanganya watu, wanawasomea sentesi ambazo hazijulikani zilipo na zikiwepo maana wanazozitoa ni tofauti na malengo alikusudia al-Imamu Tahawi.
Allahu akbar. Na kuna mbinu nyingine ambayo huwa wanaitumia, ni kumbushe tu Sheikh Yusuf Diwan, nimkumbushe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye ana nia ya kutaka kujua, nia ya kutaka kujua.
Sah. Sah. Kujua sahih.
Kuna mbinu ambayo huwa wanaitumia hawa jamaa, wakiona kama kitabu kimezungumza vizuri na mazungumzo yao yanapingana na wao na ni kitabu muhimu au ni shekhe muhimu, haraka wanakimbilia kufanya sherhe.
Sah.
Hicho kitabu wanakiwekewa sherhe, kinawekewa sherhe, na ile sherhe sasa ndio wanaingiza ya kwao kupitia ile sherhe ya hicho kitabu.
Sahih. Sharhi sahih. Sahih. Tayib.
Kwa hivyo ndivyo ambavyo bwana ameanza akizungumza kwamba kumbe wakiona kitabu hichi kinatupiga, kitabu hichi kina maelezo ambayo yanatukataa, tunafanyaje?
Wanavyofanya sahihi kabisa. Sah.
Wanakuja haraka kutengeneza sherehe, sharhu kitabu hicho sasa ndio kinaingizwa sasa yale mambo ambayo wao wanataka.
Sharhi ya kitabu hicho ili kupotosha wahuni wakubwa hawa.
Naam.
Twende sambamba.
Naam.
وذلك يضربون بتلك الأقوال عرض الحائط أو يحرفونها عن مقصود أصحابها.
Tayib. Wanachukua maneno ambayo yaliyosemwa vizuri kabisa na maimamu hawa, ambayo yanawapiga upande wao, wanachokifanya ni kuyatupa kabisa na kuyapiga ukutani. Utasikia huyu hapa munharifu, hapa amenharifu huyu. Utasikia maneno hayo na utasikia wanawataini sana wanavyoni, kina al-Imamu Nawawi wataambiwa wamepinda, kina al-Imamu Razi wataambiwa wamepinda na mfano wa hao. Kwa hiyo wanachokifanya yale maneno yao wakiyaona yamenyooka na yanapiga upande wao, wanachokifanya ni yale maneno kuyapiga ukutani, haya tuyakubali haya. Kisha baada ya hapo sasa, au wanafanya inhiraf, yale maneno wanayapindua pindua tofauti na namna ambavyo walivyokusudia hawa wanavyoni. Wao wanachokifanya ni kutengeneza ulaghai wao ili kuwalaghai watu katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Unaweza ukamwona mtu anachukua maneno ambayo wanavyoni wanasema ya kwamba katika aya au hadithi za Bwana Mtume Muhammad ambazo dhahiri yake inaleta vitu vinavyoitwa tashbihi, yani tashbihat, kwa maana mushabbihat.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kadhalika wakasema wanavyoni kusoma kwake hizo aya au hizo hadithi ndiyo tafsiri yake, vile unavyoisoma ndiyo tafsiri yenyewe.
Vile unavyoisoma
Yeye anakuja mtu sasa anafanya porojo kwamba alisema hivyo maana yake neno kwa neno. Unakuta hilo neno naloambiwa lina maana zaidi ya 16. Kwa mfano neno istiwa, istiwa lina maana zaidi ya 16. Sasa ukisema ni vile lilivyosomwa alafu tafsiri yake maana yake ni neno kwa neno, aya katika hizi maana 16 ni ipi maana iliyokusudiwa?
ni ipi?
Naona walivyokuwa walaghai na wahuni wakubwa hawa. Alafu wanakuja wanasema kwamba hii ndio ilikuwa madhhabi ya salaf. Salafu gani alikuwa na madhhabi ya uongo namna hiyo, kuzushia watu, madhhabi ya porojo, madhhabi ya kuwalaghai watu?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Madhhabi gani haya? Huu ni uhuni unaofanywa katika dini tukufu ya Kiislamu.
Zinduka, tunasema epuka matapeli wa imani yako, epuka matapeli wa imani yako.
Sah, tayib. Naam.
Twende, tunaendelea kumsikiza Abu Muadh al-Maghribi, mwamba huyu anatupa siri yaliyomo ndani wakati akiwa kwenye chupa hilo la usalafi uchwara aka Wahabi.
Uchwara Wahabi.
Naam.
إذا كان كل ما قلته حقا عنهم، فلماذا انتشروا في الأمة كالنار في الهشيم؟
Tayib. Mwamba anaulizwa na bwana mkubwa Ashekh, anamuuliza kaifa intashara alfikaru alwahabiyu fi kulli makani, ni namna gani basi zilienea fikra za uwahabi au usalafi uchwara katika maeneo mbalimbali, mbinu gani walitumia? Na ili swali anaulizwa na Sheikh Badruddin, kwa sababu Sheikh Badruddin anamjua Abu Muadh al-Maghribi alikuwa ndani ya mpango mkakati. Ni vipi huu usalafi uchwara aka uwahabi ulivyoenezwa? Kaulizwa swali, sikiliza majibu yake, utaogopa wewe.
فلا ترى بقعة في الأرض إلا وفيها أتباع هذا المنهج.
نعم، لصدق الناس وإخلاصهم واغترارهم بشعارهم الجذاب.
Tayeb. Anasema sababu iliyopelekea kuenea sana ni kwa sababu ya ukweli wa watu, yani watu wamewaamini.
Allah, Allahu akbar.
Angalia, yani wao wanatumia zile imani za watu za kuwaamini wao kuwa ndio sehemu ya kufanya yale mauzauza yao.
Allahu akbar.
Akasema ni kwa sababu watu wamewaamini, na ni kwa sababu watu walio wengi kabisa ni awamu, ni watu ambao hawajui kitu, lakini kadhalika na lile tangazo lao linalovutia la kusema kwa maana tunafata kitabu na sunna kwa ufahamu wa salafu saleh.
Miskin.
Hata wewe unaweza ukavutika na haya maneno.
Tunasema husnu qasdihim ile.
Sahihi, aiwa. Yani uzuri wa makusudio yao ndio umewapelekea sasa watu wengi wakajikuta wamevutiwa na hilo genge. Yani kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia.
Allahu akbar.
Hata ingekuwa wewe utavutiwa na haya maneno au hili tangazo ambalo linalotangazwa katika hali za namna hii. Kwa hiyo watu wakaamini ile kitabu na sunna, wakiamini kipo kweli, kumbe maskini wanajikuta wameingia katika mtego wa masalafi uchwara aka mawahabi, wahuni, matapeli wa imani za watu katika hali za namna hiyo.
Naam.
Inatisha hii hali.
Naam, ndio maana tunawazindua watu.
Tayib.
كتاب وسنة بفهم السلف الصالح، فكلهم يريد أن يكون من أتباع السلف الصالح.
Tayib. Anasema ya kwamba hilo tangazo lao shiari yao ni nini? Ni kitabu na sunna kwa ufahamu wa salafu saleh. Kwa sababu kila mmoja miongoni mwetu sisi Waislamu tunatamani kila mmoja kuwa katika njia zile za salafu saleh.
Waja wema.
Sasa wao walipotazama wakaona hii ndio mlango wa kuwavutia watu, alafu kwenda kuwalaghai, kwa sababu kishaingia humo ndani ndio unakuta kitabu na sunna ni vitu vilivyo mbali kabisa katika genge hili la usalafi uchwara.
Allah.
Haya atayafahamu yule ambaye aliwacha akili yake huru, lakini yule ambaye akili yake ishamilikiwa na fikra hizi kwa 100%, ngumu sana mtu huyu kuweza kutoka katika chupa hili, na ataona kwamba haya tunayosema labda si katika mambo yaliyothabiti, kumbe ni kwa sababu kavirigwa vya kutosha katika hali za namna hiyo. Twende sambamba.
Allahu akbar. Naam.
استغلوا جهل الناس بالكتاب والسنة وفهم السلف الصالح ومذاهب الأئمة الأعلام ومواطن إجماعهم ومواطن خلافهم،
Tayeb. Anasema na walichokifanya ni kutumia kule kutojua watu, kwa maana ujinga wa watu wa kujua Qur'ani ni nini, kujua sunna ni nini, kujua kauli za wale aima viongozi wanne ni nini. Watu wengi sana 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 hawajui. Kwa kuwa watu wengi hawajui, ndio wao wanatumia tekniki hiyo katika kuwalaghai watu.
Allahu akbar.
Utasikia amesema Ibn Taymiyyah, alafu watu wanaamini kabisa Ibn Taymiyyah ndio salafi mwenyewe.
Allahu akbar.
Kasema Ibn al-Qayyim, kuna watu wanaamini Ibn al-Qayyim ndio salafi mwenyewe.
Na shekhe, hilo ndo janga kubwa.
Kuna watu amesema Kasim Mafuta, kuna watu wanaamini Kasim Mafuta ndio salafi mwenyewe.
Ndo salafi mwenyewe.
Ni matatizo makubwa. Limesema genge la Kasim Mafuta, kuna watu wanaamini hilo genge la Kasim Mafuta ndio masalafi wenyewe na ndio sunna yenyewe.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Walaghai wakubwa hawa, matapeli wa imani hawa. Wa inna ilaihi rajiun.
Ndugu yangu, zinduka. Zinduka, matapeli wapo kazini. Matapeli wapo kazini. Allahu akbar. Si mambo makubwa.
Sasa hiyo ndo tekniki waliotumia, kwa kuwa watu hawajui. Akisikia kasema Kasim Mafuta, jua ahlu sunna, kasema mtu wa sunna. Sunna gani? Wale wahuni tu.
Ndio maana aliulizwa ni mbinu gani wanazitumia katika kuenekeza ili kueneza huu usalafi saleh ambao ni uchwara huu tunasema ni aka Uwahabi.
Sahih. Usalafi uchwara, Uwahabi. Tayib,
Namna gani, mbinu gani ambazo wamekuwa wakitumia? Sasa haya ndio majibu ambayo tunayapata. Walikuwa wanacheza na wewe, wanakuchezea akili.
akili sahih.
Zinduka ndugu yangu.
تبعوهم على حسن نية، وأكثرهم من العوام الذين لا يحسنون النظر، ومع ذلك يربونهم على المطالبة بالدليل في كل مسألة.
Tayib, na hatari zaidi ya kwamba maskini hawa watu wengi sana ni awamu, ni watu ambao hawajui kinachoendelea katika masala haya. Lakini kadhalika pamoja na hivyo wanawaingiza sasa kwa kuwaletea hii kitabu na sunna, ndio wanawavutia katika hali za namna hiyo. Lakini ajabu zaidi, Pamoja na hivyo wanawalea hawa watu ambao ni awamu wasiojua kitu, wanawalea ala mutalabati dalili, wawe ni watu wanaotafuta dalili. Wewe angalia hawa masalafi uchwara, hajui kitu, hajawahi kusoma, ni mbumbumbu namba moja, lakini anakuambia mimi nataka dalili, nataka dalili.
Unakuta mtu ni sasa hao ndo wale wakwambia kusoma kusoma, lakini unadanganywa.
Unalishangaa hili jitu lakini unadanganya. Ndio hao jinsi walivyo,
Unadanganywa. Kama ukusoma unadanganywa.
unadanganywa na unapigwa vizuri kabisa.
Zinduka, acha ujinga wewe. Wewe unasema eti kusoma kusoma lakini unadanganya.
Aiyo.
Amekwambia nani?
Sasa ndio tekniki hizi wahuni hawa wa kisalafi uchwara aka mawahabi ndio wanatumia tekniki hizo katika kufanya ulaghai wao wa kiimani na utapeli wao wa kiimani katika hali za namna hii.
Ah, maneno. Akia Mungu.
Yaani wanawalea wale watu ambao leo kaingia leo katika huo usalafi uchwara, ukikutana naye leo leo utachokifanya, naomba dalili, naomba dalili. We ni nani? Yaani unajuaje dalili wewe hapo ulipo?
Alafu na akipoza hili kwa sababu ni bumbumbu hajui kitu, anakataa.
Ataikataa ile dalili. Dalili ataikataa na atakuletea maneno ya shekhi wake wa Pongwe ndio dalili yenyewe. Si wazimu. Akili sawa sawa kweli.
Akia Mungu.
عالم بلغ من العلم الكعب العالي. والسبب الثاني الدعم المادي
Hapo anasema ya kwamba hawa watu ambao wanawalea katika malezi hayo ya kutafuta dalili, yaani mtu anakuuliza anataka dalili kama vile ni mtu ambaye ana ilmu kubwa sana, kumbe maskini ni mtu ambaye ni mbumbumbu, mfano wake hakuna, lakini nataka dalili. Ndio wanavyowalea hivyo, na ndio adabu inakuwa hakuna, hawana heshima, hawana adabu, kwa sababu hawajui mwenye ilmu ni nani, asio na ilmu ni nani.
Allahu akbar.
Ndio shida ya hawa watu jinsi walivyo.
Tutetea vurugu tu katika dini.
Basi wahuni wakubwa hawa.
Tunakwenda anatuambia sababu ya pili.
Tayib, sikiza sababu ya pili ni nini?
الذي كانت حكومة آل سعود تضخه لنشر هذا
Sababu ya pili anasema ni kwa sababu ya fedha, mzigo ambao mzigo huo bila shaka serikali ya Saudia kwa mujibu wake namna anavyosema huyu anajua siri za ndani kwamba inatoa fedha kwa ajili ya kueneza huo usalafi uchwara. Mwamba huyo anaeleza damul mali ni kwa sababu ya hongo ya pesa, mzigo unaotoka katika serikali ya Saudia.
Allah, Allahu akbar.
Si tushakwambieni sana, kunatoka Vatikani inakuja Saudia, alafu Saudia inatamba inaeneza katika magenge yake ya kihuni haya.
La ilaha illallah.
Yani lazima muwe makini ndugu zangu. Huyu ni Abu Muadh al-Maghribi, mwamba aliyokuwa ndani ya hicho chungu cha usalafi uchwara. Sa alipoona huku kuna moto wa Jahannam akaamua kutoka, na sasa anatoa siri dhahiri shahiri kabisa.
Allahu akbar.
Fedha ndio wanayoitafuta katika genge hili la usalafi uchwara, hela na mishahara.
Mzigo.
Aywa, tayib.
الفكر وهذا المنهج بمباركة من أمريكا، كما صرح بذلك كبراء سياسيهم.
Tayib, anasema na haya manhaji bila shaka wala wasiwasi yanaendeshwa kwa fedha, na hii ni kwa msaada kutoka Amerika kwa wakubwa wao wa kisiasa. Haya ni mambo dhahiri kabisa. Aliye ndani anayajua vema yaliyo ndani ya genge hilo katika hali za namna. Sasa wewe jitoe akili, jizime data kwamba manhaji sawa sawa, wenzako wanapiga hela mzee, zinatoka huko Saudia, na Saudia wenyewe sio wao ndo zinaanza kutokea Marekani na huko Amerika. Zikishatoka Amerika zinakuja Saudia, zikishakuja Saudia kutoka kwa wakubwa wao wa kisiasa, ishara ya kwamba huu usalafi uchwara ukiutazama kiundani, pamoja ya kwamba ni watu ambao wametumwa kuja kuharibu dini tukufu ya Kiislamu, pia ni wanasiasa wa kawaida. Hawa ni wahuni, wapo katika siasa zao, lakini siasa zimefichwa ndani ya dini, na ni vigumu wewe salafi uchwara wa vijijini, salafi uchwara wa maporini, salafi uchwara usiojua chochote, vigumu sana wewe kulijua swala hili. Watalijua ili wale wenyewe walio ndani ya upishi wa jambo lenyewe. Ndio maana leo wanakuja wanatolea siri za dhahiri kabisa katika hali za namna hii. Chukua tahadhari, unapigiwa pesa.
Bila shaka ufahamu ndo kitu muhimu zaidi kwako, kwa makini kuzingatia haya, kwa sababu hapa tunabaini vitu vikuu viwili, kwamba katika usalafi uchwara aka Uwahabi kuna malengo takriban mawili. Kuna lengo La kufanya kazi ya upotevu wa umma, kutoa katika malengo sahihi, katika mwongozo sahihi.
Tayeb.
Ndio maana tukaona Vatikani wameingia humo ndani na mzigo unapita, unakula, unashuka Saudia, unakuja kwako. Lakini pia upande mwingine anasema Abu Muadh Magharibi, upande pia wa kisiasa, kwamba kumbe ndani ya genge hili kuna vitu viwili vinaingia moja kwa moja mujarab.
Sah.
Kuna upande kuna mfumo ambao unakuja kuvuruga wewe kwenye mazingira maalum, alafu na upande mwingine ni kwa masala haya ya kisiasa, alafu hawa hawa ndio wajifanya hizbi, huyu ni hizbi, kumbe na wao wenyewe wamo ndani ya siasa.
Wahuni hawa. Sah.
Haya ni mambo ya ndani kabisa, wanafanya kazi kutumikia mifumo ya kisiasa. Na siasa maana yake ni nini? Ndio ile tunakuta ina control, watu wanaangalia mifumo, watu ambao wako sahihi kwenye dini, hawa wako sawa sawa, hawa watasumbua. Kwa cha msingi wapindueni hawa, wapelekeni katika mazingira haya.
Sah.
Wanapinduliwa vipi? Ndio inakuja mipango ya kuonekana kwamba sura ya nje watu wako sahihi, kumbe ndani ni watumishi wa kawaida, wanafanya kazi kuwatumikia mabwana walioko huko.
Kwenye dini, kumbe vile wa siasa. Sah.
Hii ndio hatari ambayo inatukabili. Kuwa makini sana.
Tayib.
أنهم كانوا يدعمون الفكر الوهابي ويسرون له نشره، وكانوا يحتجون على الناس بأدلة يبترونها عن سياقها بترا،
Tayib. Na anasema mwamba, na walikuwa hawa masalafi uchwara wanazivuruga vuruga na kupindua pindua baadhi ya sentesi za wana wa vioni, yani ndio mipango yao, yani yeye alikuwemo humo na ndio walichokuwa wakifanya, kwa maana kupindua pindua kauli na maneno na sentesi za wana wa vioni.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Kwa mfano, atatoa mfano mwenyewe, twende.
وهذه خيانة علمية. وأعطيكم على سبيل المثال، روى الطبراني في
Anasema na hii ni khiana ya kiilmu, ni khiana kabisa ya kiilmu, uhuni katika ilmu. Lakini anasema na nitakupeni mifano katika hili ambalo ninalolisema. Amepokea al-Imamu Tabarani, sikiliza maneno haya
الأوسط والإمام أحمد في المسند عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: يوشك أن تنزل عليكم حجارة من السماء، أقول لكم قال رسول الله، وتقولون قال أبو بكر وعمر.
Tayib. Anasema na kuelezeni haya maneno ambayo yaliyoelezwa. Anatoa mfano uone namna walivyokuwa wahuni hawa wanavyozipindua pindua sentesi za wana wa vioni na namna ambavyo wanavyofanya uhuni katika sentesi za wana wa vioni. Ametoa mfano an Ibni Abbasi, kutoka kwa Ibnu Abbasi radhiyallahu anhu anasema yushiku an tanzila alaikum hijaratun minas sama. Anasema kuna mashaka makubwa, inashakiwa itawateremkieni juu yenu mawe kutoka mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu anasema aqulu lakum, mimi ninakwambieni hivi, qala Rasulullah, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wataquluna qala Abu Bakrin wa Umar, na nyinyi mnasema amesema Abu Bakari na Umar. Maneno ya nani? Ibnu Abbas. Sikiliza ulaghai sasa wa hawa watu namna wanavyofanya
هنا يقف احتجاجهم بهذا الأثر
Tayib, hapa katika athari hii sasa wao huwa wanachukua kipande hicho basi wanaanza kutolea hoja. Wanakuambia hatutaki maneno ya mtu, tunataka Qur'ani na Sunna. Kwa kuwa amekataliwa kwa Abubakar na Umar, we ni nani sasa? Maana tunataka Qur'ani na Sunna. Ndiyo kipande ambacho wao huwa wanachukua wanaishia hapo. Sasa sikiliza ulaghai wa hawa watu. Twende.
حتى يربوا أتباعهم على الرجوع إلى قال الله وقال رسوله.
Tayib. Sababu ya kufanya hivi, kuchukua kipande bila kuendelea pale chini palieleza nini, ni kwa sababu wanataka kuwalea wale wafuasi wao na kuwapandikizia katika vichwa vyao kwamba kurejea kwa qala Allah na qala Rasul bas. Cha ajabu hao sasa wenyewe hawana qala Allah na qala Rasul ikawa basi. Unasikia qala ibn fulani, ibn fulani ndio rasuli gani? Qala ibn fulani, ibn fulani ndio Allah gani? Wewe jiulize tu kwamba tunataka Qur'an na Sunna. Haya, wakati huo wanakuambia qala Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ndio Qur'ani gani? Ibn Taymiyyah ndio Sunna gani? Wewe ushtuki kama unapigwa.
Ndio maana hawa wanaambiwa lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema yale ambayo msiyafanye?
Ma la tafalun. Tayib.
Ni hawa hawa unaweza kusikia wanazungumza hivyo, wakiona kuna sehemu ambapo inawabana, utasikia hiyo kauli ya kwamba hatutaki kitabu, hatutaki kauli ya yote, tunataka kitabu na sunna tu, aya, hadithi.
Na Sunna.
Hapo ujue tayari kuna mshipa. Okay, na hawa ikifika sehemu wakiletewa sasa kauli, mfano aya inasema hivi, labda nani sunna inasema hivi, utasikia kwa ufahamu wa nani? Tunataka ufahamu wa mwanachuoni gani? Bwana, sasa ni nini? Mmetaka Qur'ani, mmeletewa aya, aya inasema hivi, kwa ufahamu wa nani?
Wahuni hawa shekhe.
Kwa mjue kwamba hapa kuna mchezo unachezeka wa kuwafanya watu wapumbavu. Wewe utakubali kuwa mpumbavu? Zinduka. Twende.
Tuende sambamba, sikiliza sasa uongo wao na ulaghai wao.
دون الرجوع إلى فهم أبي بكر وعمر،
Tayeb, yani wanataka watu warejee katika qala Allahu na qala Rasul bila kurejea katika ufahamu wa Abu Bakar na Umar. Ni nani sasa atakayefahamu hiyo qala Allah na ni nani atakayefahamu hiyo qala Rasul kama sio Abu Bakar na Umar? Ni nani? Ikiwa Abu Bakar na Umar anadhaniwa na hawa masalafi uchwara, haijui qala Allahu, haijui qala Rasul. Ni nani sasa ambaye atakayejua qala Allahu na qala Rasul?
Uje ujue.
Wewe uliopongwe? Acha hayo maneno, twende sambamba.
Haya.
Ehe.
ويقولون نحن نتبع الدليل.
Haya, cha ajabu anakuambia sisi tunafata dalili. Twende sambamba.
وأين هو فهم السلف الصالح؟
Haya, uko wapi sasa huo ufahamu wa salafu salih? Kamilisheni sentesi, kamilisheni athar, alafu ndio muone ufahamu wa salafu salih ulikuwa wapi. Twende sambamba.
الأثر؟ أين هي الأمانة العلمية؟
Tayeb, anasema mwamba, iko wapi sasa amana ya ilmu katika genge ambalo yeye alikuwa humo ndani yake?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Alipoona hakuna amana ya kiilmu, uongo ndio umeshamiri humo ndani, hadaa na udanganyifu ndio umeshamiri humo ndani, akaamua kutoka katika usalafi.
Allahu akbar.
استمعوا جيدا إلى تتمة الأثر.
Tayeb, na mwamba anasema sikilizeni vizuri mpaka athari inapotimia. Sasa ndio mtajua hawa watu. Na mara nyingi sana hawa watu ukimwona na kusomea sentesi anakwambia amesema al-Imamu Tahawi katika kitabu fulani hivi na hivi, alafu akusomea ile athari. Ndugu yangu, yani usibweteke na hiyo athari au akakusomea, yani cha msingi anatakiwa hicho kitabu, tafuta mwenyewe ile kurasa. Mara ngapi wamekuwa wanakusomea kwamba hawi sufi asubuhi, isipokuwa ikifika dhuhuri atakuwa amekuwa mwenda wazimu. Wanaishia hapo, wakati ile athari inaendelea. Al-Imamu al-Baihaqi huyo huyo aloandika ndo kaichambua ile huku, kwa alipoichambua hawaendi. Hii ni ulaghai wa kiilmu, ni khiana ya kiilmu.
Khiana, khiana.
Katika khiana hiyo ndio maana ubana akaona huku hakuna insaf, hakuna uadilifu, na dini isiokuwa na uadilifu sio dini ya Mungu, hiyo ni dini ya shetani tu. Ndio maana umwamba akaamua kuachana nao katika hali za namna hiyo.
Sahihi.
Sikiliza sasa hii athari inakamilikaje ili kufungua akili yako, twende sambamba.
Naam.
فقال عروة بن الزبير: هما، أي أبا بكر وعمر، هما كانا أعلم بكتاب الله وما سن رسول الله مني ومنك.
Tayib, akasema Urwatu, qala Urwa huma kana a'lama bikitabillahi wa ma sanna rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Angalia, baada tu ya athari hii kuisema Ibnu Abbas, pale pale akaja Urwa. Urwa akamwambiaje? Huma, hao wawili ambao ni Abu Bakar na Umar, kana walikuwa hawa watu wawili a'lama bikitabillah, ni wajuzi zaidi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wama sanna rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, na yale ambayo yaliyo katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadin, minni wa minka.
Bakar na Umar. Sallallahu alaihi wasallam. Tena minni wa minka.
Tena wana ujuzi mzuri wa kuijua Qur'ani, wana ujuzi mzuri wa kujua sunna za Bwana Mtume Muhammad kuliko mimi Urwa na kuliko wewe Ibnu Abbas.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah.
Sikiliza maneno baada ya huku hawafiki hawa wahuni wa Kiwahabi, wahuni wa kisalafi katika athari hii wakiisoma katika maneno haya Urwa hawaendi, wanaishia hapo hapo. Wewe ni nani? Tutete aya na hadithi alafu usema amesema Abubakar, amesema Umar, wanaishia hapo.
Hiyo ndo khiana hiyo.
Hii ni khiana ya kiilmu na ndiyo michezo wanayoifanya hawa masalafi uchwara katika kuwalaghai na kuwatapeli watu imani zao.
Allahu akbar.
Ukimwona anakusomea kauli, Sheikh, ipitie ile kauli vizuri, imma ufafanuzi kauacha juu au kauacha chini.
Wacha chini.
Yeye kachukua kale kasehemu ambako anakwenda, ambapo anataka kulaghai kupitia kasehemu hako, kulaghai watu katika hali za namna hii.
Subhanallah, subhanallah.
Sasa ni dini hiyo, ni utapeli wa imani huu.
Subhanallah.
Kwa makini ndugu yangu.
Zinduka ndugu yangu, tuendelea kukupa tanbihi, amka, utapeli wa kiimani upo na ndio huu, na tapeli yupo spidi, inaonekana Yuko tayari na anawezeshwa katika hali ya kuwapiga tafu hizi sentensi maalum.
Tayib. Tayeb, sikiliza sasa.
يقول التابعي الجليل معلقا على هذا الكلام: قال ابن أبي مليكة: فخصمه عروة
Tayeb, haya sasa msikilize tabiiyu jalil, kwa maana tabiii ambaye alikuwa mtukufu kabisa, ambaye ni Abu Mulaika, anasema fakhasamahu Urwa. Urwa akamsimamishia hoja nani? Ibnu Abbas. Akamwambia Ibnu Abbas, hivi kuna mtu ambaye anajua vizuri Qur'ani na anayejua vizuri sunna ya Bwana Mtume Muhammad kuliko Abubakari na Umar kweli? Kuna mtu wa namna hiyo? Abu Mulaika akaleta akafanya pale jambo, anasema fakhasamahu Umar, yani Urwa akafanyaje? Akamsimamishia hoja Ibnu Abbas katika suala la namna hii. Haya maneno hawa masalafi uchwara hawaendi kukamilisha hii athari, wao wanaishia tu pale, wanaishia pale aqulu lakum qala rasulullah wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar. Mimi nakwambieni amesema Mtume, alafu nyinyi mnatuambia amesema Abu Bakr na Umar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hawa wahuni wanaishia hapo, hawaji katika kwa Urwa ambaye alisema Abu Bakari na Umar hawa ni wajuzi wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alafu Abu Mulaika tabiiyu jalil yeye akasema fakhasamahu Urwa, akawasimamishia hoja Urwa katika hali za namna, akamsimamishia hoja Ibn Abbas.
Allahu akbar.
Ibn Abbas akasema basi amekwisha.
Allahu akbar.
Tayib, twende.
عليه الحجة وأسكته وأفحمه.
Tayib, na akamwambia katika hili kaa kimya, na katika hili ufahamu katika hali za namna hiyo. Majambo yamekwisha sahihi kabisa, na mambo yakaishia katika hali za namna hiyo.
Akamnyamazisha na akamfahamisha.
Wahuni wanakata kajipande, alafu wanawalaghai watu kupitia kale kakipande. Tayari sana yani, kwa kuwa watu wengi anajua ni awam, ni watu ambao hawakusoma na walishajazwa ujinga na hawa masalafi uchwara katika vichwa vyao.
Allahu akbar.
Wanahisi hawa masalafi ndio wanajua sana, kumbe ni wajinga kupita kiasi.
Maskini. Maskini.
Sio maneno yangu, ni maneno ya Abu Muadh. Kwa mwisho utaona namna anavyosema. Kasema mwenyewe wazi kabisa, ni watu ambao utahisi wanajua sana, alafu kumbe ni wajinga kupita wajinga wote duniani. Kwa sababu yeye alikuwa humo, aliona ule ujinga humo ndani ya hilo chupa na akaona kabisa kwamba humu ni hatari tupu ndio zilizoenea katika genge la usalafi uchwara.
Allahu akbar.
Twende sambamba tumalize.
Allahu akbar. Naam.
فيستشهدون بالنصف الأول الذي فيه حجة لهم،
Tayeb, Mwamba anasema wanatoa ushahidi kwa ile nusu ya mwanzo ambayo kwao wana uwezo wa kusimamia hoja katika yale wanayoyataka yaliyotakwa na nafsi zao, ashabul hawa hawa watu wa matamanio.
Ya mwanzo. Wana hoja kwao.
Ehe.
ويتركون ما فيه حجة عليه.
Tayeb, na wanaacha kipande cha pili ambacho itakuja kuwa ni mwiba kwao katika hali za namna hiyo.
Hoja juu yao.
Angalia watu hawa walivyokuwa wahuni hawa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ehe.
وما أصدق تلك المرأة التي كانت من بلاد موريتانيا فذهبت للحج، فسألت أحد شيوخ الوهابية هناك
Tayeb, anasema na amesema kweli yule mama au binti ambaye alitoka katika mji wa Mauritania, ambaye alikwenda haji, alikwenda kwa ajili ya kuhiji, akamuuliza mmoja miongoni mwa mashekhe wa kisalafi uchwara aka Mawahabi. Sikiliza alichouliza na huyu mama alikuwaje?
عن مسألة من مسائل المناسك، فقال
Alimuuliza katika masala miongoni mwa masala ya ibada ya haji, akasema hivi.
لها ذلك الشيخ: أفتيك بمذهب مالك، لأنه مالكية في المذهب، أفتيك بمذهب مالك أم بالكتاب والسنة؟
Tayeb, angalia sasa huyu shekhe wa kisalafi uchwara au shekhe wa kiwahabi huyu, namna ambavyo alivyomuuliza yule mama, ni kutolee fatwa kwa madhhabi ya al-Imam Maliki, kwa sababu huyo mama alikuwa ni katika madhhabi ya al-Imamu Maliki, au ni kutolee fatawa kwa madhhabi ya Imam Maliki, au ni kutolee fatawa kwa Qur'ani na Sunna.
Imam Malik.
Wewe unaelewa nini? Manake Imam Maliki hajui Qur'ani, Imam Maliki hajui Sunna, na ndivyo alivyo hao wahuni wa kisalafi uchwara.
Hajui.
Utaona jitu linajifanya kwamba mpaka wale maimamu wanne hawajui chochote, yeye ndo kasimama kwenye sunna. Subhanallah.
Allahu akbar.
Alafu anaongopea watu wanafuata Qur'ani na sunna, alafu tena kwa ufahamu wa salafu saleh.
Allahu akbar.
Salafu gani unayemfuata wewe?
Allahu akbar.
Labda salafu wa motoni, lakini kwa salafi yule ambao waliopita katika zile njia za Bwana Mtume hawafuatwi na hawa salafi uchwara.
Sahihi.
Hawa salafi uchwara wana salafi wao wa kuwapeleka motoni watu. Basi twende sambamba.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
قالت: لا، أفتني بالكتاب والسنة بفهم مالك،
Tayeb. Yule mama akasema kwa hali ya namna hiyo nitolee fatwa kwa kitabu na sunna, lakini si kwa ufahamu wako wewe. Kwa ufahamu wa Imam Malik ndio nataka mimi. Ukitoa hiyo kitabu na sunna, si kwa ufahamu wako wewe, nataka utoe hiyo ufahamu wa kitabu na sunna, lakini kwa ufahamu wa Imam Malik.
Malik.
Mwenye akili huyo. Twende.
ولا أريد فهم الكتاب والسنة بفهمك أنت.
Sihitaji mimi ufahamu, yani kwamba kitabu na sunna eti kwa ufahamu wako wewe.
Kitabu na sunna kwa ufahamu wako.
Wewe ni nani mbele ya Imam Malik? Yani kuna majitu yamejipa ujasiri humu Tanzania, kwa maana lina uwezo wa kukosoa kauli ya Imam Malik. Wahuni wakubwa hawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Zinduka, tumefika sehemu ngumu sana. Kama mtu yuko hapa ana uwezo kabisa wa kuona anaweza kumkosoa Imam Malik, subhanallah, manake adabu hakuna kabisa.
Kabisa kabisa.
Twende tukamalize kipande hichi
Tayeb.
فأفحمته. هكذا يكون العقلاء. العقلاء لا سبيل للوهابية إليهم،
Tayeb. Na huyu bwana anasema, na hivi ndivyo wanakuwa watu wenye akili sawa sawa. Kwa sababu watu wenye akili, ukiwa na akili sawa sawa, Wahabi yoyote, salafi uchwara yoyote, hana njia au uwezo wa kuweza kukupotosha. Ukiona tu wewe umepotoshwa kwa kuingizwa katika usalafi uchwara, akili yako ina matatizo. Kwa mujibu wa Abu Muadh al-Maghribi, ameyaona hayo huko akiwa ndani, kwa sababu kama salafu salih wenyewe wana mtazamo mwingine, wana kauli nyingine, alafu salafu uchwara ana mtazamo mwingine, ana kauli nyingine, alafu anasema tunaishi kwa ufahamu wa salafu salih.
akiwa ndani.
Ni kuwaongopea watu na kuwahadaa watu na ni kujitoa akili katika hali za namna hiyo. Ndio maana akasema kwa mimi kuishi kwa kujitoa akili hapana, mimi nina akili zangu timamu.
Allahu akbar.
Sasa anasema siku zote mtu yoyote mwenye akili sawa sawa hawezi kughilibiwa au kupotezwa na hawa masalafi uchwara aka mawahabi. Wahabi anatumia kuwapotoza na kuwapoteza wale ambao akili zao ni za chini mno, ndio ambao anaweza kuwatumia, kwa sababu anapandikiza uozo, alafu ule uozo anaufanya ndio maarifa, na wao wanabeba hivyo. Wakishabeba katika hali ya namna hiyo, unafikiri kunatokea nini? Ndio umsikii mtu yoyote, mtu yoyote hajui, unajua wewe. Hakuna mtu ambaye anaelewa kitabu na sunna, unajua wewe. Kumbe vile akili yako ni ndogo ndogo ndogo, finyu mno,
Allahu akbar.
finyu sana. Twende.
لكن يستدرجون الناس لحبهم للكتاب والسنة وحبهم للسلف الصالح، فيجرونهم إلى هذا المنهج البغيض
Tayeb. Anasema lakini wanachokitumia katika kuwadanganya watu ni kwa sababu watu wana mapenzi na Qur'ani na wana mapenzi na sunna. Sio tu kwamba hao masalafi uchwara ndio wanacho kitu cha maana. Ni kwa sababu watu wana mapenzi na Qur'ani, watu wana mapenzi na sunna, na hilo lipo. Hivi leo al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, yani kama mtu akija akiichukua Qur'an akaja akaichana chana mbele ya Muislamu, lakini Muislamu huyo ni teja, haswali, anatumia madawa ya kulevya, anakunywa mapombe, wallahi akiona mtu anachana Qur'an atapambana kwa ajili ya Qur'an.
Naam Sayyid.
Kwa nini? Kwa sababu ya mapenzi yao katika kuipenda Qur'ani. Kwa hiyo
Licha ya kuwa haishi kiqurani, lakini yale mapenzi.
sahihi mapenzi ya kuipenda Qur'ani bado hapo kwake katika hali za namna hii. Hapa sasa ndipo anapotumia advantage ya maneno haya Qur'ani na Sunna kwa ajili ya kuwavutia watu katika kuwaingiza katika mtego wa huu usalafi uchwara ambao ndani yake ni njia ya kuwapeleka watu katika moto wa Jahannam.
La ilaha illa Allah billah min dhalik, subhanallah.
Fanaudhu billahi min nari Jahannam. Twende sambamba.
La ilaha illa Allah.
وإلى هذا الفكر المقيت، حتى يوهم الناس أنهم يتبعون الكتاب والسنة،
Na anasema na hizi na huwavuta watu katika fikra chafu, fikra mbovu, na kuwatengenezea tuhuma ya kwamba wao hawa masalafi uchwara ya kwamba wanaishi katika Qur'ani na Sunna.
Subhanallah.
Kumbe sivyo kabisa. Qur'ani na Sunna ipo mbali sana na hawa masalafi uchwara aka mawahabi. Ehe.
وهم في الحقيقة ما يتبعون إلا شيوخ الوهابية وفهمهم للكتاب والسنة.
Anasema nao katika uhakika hakuna wanachofata, hawafati salafu salihi, bali wao wanafata ufahamu wa mashekhe wao wa Kiwahabi na wala sio ufahamu wa salafu salihi.
Allahu akbar.
فأترك العلماء المجتهدين، أترك مالك وأقلد الألباني، أترك
Hebu ona maajabu, anasema mwamba huyu, nilipokuwa katika genge hilo, anasema niliona sana tunamwacha Imam Maliki tunamfata nani?
Albani.
Albani. Sasa hivi kweli mimi nimwache Imam Maliki nimfate Albani kweli, alafu niwe na akili sawa sawa?
Nimfuate Albani.
Ndio maana yake, nimwache Imam Maliki alafu nimfate Albani, ni akili sawa hiyo?
Matope.
Ehe, twende sambamba.
الإمام أحمد وأقلد ابن باز،
Ha? Anasema hivi kweli nimwache Imam Ahmad alafu nimwigize nimfate Ibn Baz, ni akili sawa hiyo? Nimwache Imam Ahmad alafu nimfate Baz. Hapa ndipo alipotazama akaona huku tunamfata Bazi tunamwacha Imam Ahmad. Akaona kwa hali hiyo kumfata Bazi kwa kumwacha Imam Ahmad, huo ni akili mbovu na ni kukosa akili kabisa. Twende sambamba.
Allahu akbar.
أترك أبا حنيفة وأقلد الفوزان،
Taib, anasema hivi kweli mimi niwe na akili sawa sawa alafu nimwache Abu Hanifa alafu nimfuate Fauzan, ni akili sawa kweli hiyo? Na wewe jiulize, yupo katika genge la usalafi uchwara, anaona anayefatwa ni Fauzani alafu anaachwa Abu Hanifa, akaona hii mbona babu kubwa hii.
Anajua shekhe. Unajua shekhe, mimi hapa nifurahisha kitu kimoja.
Sah.
Wakati ule unakumbuka wakati tukiwa wadogo wadogo, kuna ndege huko kwetu walikuwa wanaitwa mkosa akili.
Sah. Sah.
Ile ndege maana lilikuwa tumeita limkosa akili kwa sababu ndo ndege ambaye anaweza kukuta kamatwa wakati mtego uliotega wewe kumkamatia hata hujafyatuka lenyewe lishakamatwa.
Haujafyatuka lakini kakamatwa.
Sasa tutumie akili hapo, ni mjinga kiasi gani? Yaani mtego ulotega wewe kitanzo bado uko vile vile lenyewe lishakamatwa. Maana tayari ni miongoni mwa bisal mathal, ni mfano wa ovyo kabisa.
Sah, wahovyo zaidi.
Naona kwamba mkosa akili, ndege aliitwa mkosa akili, na yeye bwana kaona kuna ndani ya genge hili kuna mkosa akili, kaona mimi kuwa mkosa akili kama ndege haiwezekani.
Akili sah, kuna wakosa akili zekani,
Naona kwa mkosa akili wabakie wao wenyewe, kila alobakia katika hili genge ujue ni nani.
ni mkosa akili tu.
Haya, twenzetu.
Twende sambamba.
أترك الشافعي وأقلد ربيع المدخلي.
Yeah? Anasema hivi kweli mimi niweze kumwacha al-Imamu Shafi'i alafu nimfate Rabiu al-Madkhali? Rabiu al-Madkhali mimi nimfate huyo, nimwache al-Imamu Shafi'i, ni akili sawa?
Ni mwache Shafi'i.
Sasa hawa wahuni wa kisalafi uchwara hawa waliotajwa ndio watu ambao wanaowafata wao, wanawaacha wale aima ambao ni masalafi salih, wanawaacha.
Allahu akbar. Na bango huku ni bifahmi salafi saleh.
Na bango bango ni bifahmi salafi salih. Yani wangefuta ili bango wakaandika bisalafi alwahabia salafia, au wakaandika bifahmi Uthaymin, bifahmi Bazi, bifahmi Rabiu al-Madkhali wa ghairuhum. Wangeandika hivyo tu.
Na wangeandika hivyo singepata watu wa kwenda angena nani?
Anaenda nani sasa katika gengeni?
Lakini baada ya kuona hapa tukitumia tu bifahmi salafi saleh, hapa watu wataingia.
Ulaghai salafi salih, naam, watu watavutwa, wataingia.
أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟
No.
Tayeb, anasema hivi, mnabadilisha kile ambacho chenye thamani ya ndogo kabisa tena ya chini mno kwa kile ambacho kilichokuwa na kheri.
Ya Allah.
Hivi Bazi mbele ya Imam Ahmad, Bazi ni nani?
Ya Allah.
Hivi huyo Uthaimini mbele ya Imam Abu Hanifa, nani Uthaimini ni nani?
Yahu.
Mnabadilisha kwa maana kilicho bora ndio kiwe dhalili na kilicho dhalili ndio kilicho bora. Ndio mambo aliyoyaona katika usalafi uchwara.
Yahu.
Alipoyaona hayo akaona humu katika hili genge hapana, watabaki wakosa akili peke yao katika genge hilo. Twende sambamba.
Naam.
ما لكم كيف تحكمون؟
Nasema lakum kaifa tahkumun, na hukumu kwa kutumia vipimo gani nyinyi?
Lakum kaifa tahkumun. Ya Allah.
Na akili gani nyinyi? Twende sambamba.
والأدهى والأمر أنهم متعصبون غاية التعصب.
Taib, anasema na jambo la kushangaza zaidi na linalotisha na kusisimua ya kwamba watu hao wana taasubi kuliko naofikiria, wana uselfish, wana ubinafsi kuliko naofikiria.
Ya Allah.
Maneno anasema mwamba huyu Abu Muadh al-Maghribi alikuwa ndani ya genge hilo, kayakuta haya yote. Sasa anakuja kuyasema ule umimi, uselfish, ubinafsi ndio umejazana katika genge, na ndio maana unaona wanapasuana kila kukicha wao kwa wao, kwa sababu ya uselfish, ubinafsi na mishahara na mfano wa hayo.
Sahihi. Sahihi.
Watu ni hatari sana.
Sahihi kabisa.
إذا ناقشت أحدهم بكلمة أو كلمتين فخالفته فيما تناقشه وأنت تحتج عليه بفهم السلف الصالح وبالكتاب وبالسنة وبالأئمة الأربعة وغيرهم، ينظر إليك على أنك تبتدع،
Tayeb. Angalia cha ajabu sasa. Mwamba anasema pindi ambapo utapozungumza nao hawa watu neno moja au maneno mawili, na wewe ukawa unawatolea hoja kwa kauli ya salafu salihi, sawa, unawatolea hoja bana, hapa mbona tunamuona Imam Ahmad amesema kadha kadha kadha, ambayo haya unayoyasema yamehtilafiana na mitazamo hawa mashekhe wao wa kisalafi uchwara. Baada ya kuyatoa hayo, utasikia yeye huyu mtu sasa anakwambia wewe unazusha, wewe mzushi, mubtadi.
Mubtadi. Allahu akbar.
Kwa nini? Kwa sababu mubtadi hukufuata yale ya mashekhe wake wa kisalafi uchwara, kwa sababu wewe unafata yale ya salafu saleh ambao wale walikuwa katika karne zile tatu.
Allahu akbar.
Watu ni ajabu sana. Huku tunataka fahamu salafu, kumbe kwa fahamu za baadhi salafu zenyewe mwenyewe ndio baadhi.
Salafu mwenyewe ndo baadhi.
Mauzauza haya. Huyu mwamba kabaini vitu vikubwa sana, na wewe acha akili yako huru, twende.
Naam.
أنك تخالف شيوخه، فشيوخه عنده هم الكتاب والسنة وهم فهم السلف الصالح.
Tayib. Anasema kwa nini? Kwa sababu tu umewakhalifu mashekhe wake, atakuita wewe ni mubtadi, mzushi wewe. Kwa nini? Kwa sababu umewakhalifu mashekhe wake. Mashekhe wao kwao wao, hao mashekhe ndio kitabu na hao mashekhe ndio sunna yenyewe na hao mashekhe ndio ufahamu wa wema waliotangulia.
Ndo kitabu ndo sunna. Subhanallah.
Wewe ushtuki?
Subhanallah. Allahu akbar.
Na huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo.
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa kabisa Sheikh.
Aiwa, utaona wako hivyo. Mashekhe wao ndio kitabu chenyewe, hao mashekhe ndio sunna zenyewe, hao mashekhe ndio ufahamu wenyewe wa salafu salih.
Allahu akbar.
Subhanallah, a'udhu billahi min hadha, min hadhihi alfitna.
Ya Allah. Allahumma amin ya Rabb.
Jilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na fitna hizi za watu hawa hatari kabisa katika umma na jamii, hatari kabisa.
Allahu akbar. Hal tarawna ma ara inni ara alfitna taqau fi buyutikum ya Allah kawaqi almatar min as-samaa.
Twende sambamba tu. Tayib, hatari sana, hatari sana
Kawaqi almatar min as-samaa.
jamani. Mnaona ninachokiona mimi? Ninachokiona, naona kuna fitna nzito inashuka kaya kutoka mawinguni, kama jinsi ambavyo unavyoona mvua inavyotoka huko mawinguni katika hali ya hatari.
Fitna. Allahu akbar. Allahu akbar.
Chukua hatua ndugu yangu,
Allahu akbar.
ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. قال تعالى:
Taib, anasema mwishoni, anaomba dua, anasema ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuongoza katika kulijua uchafu na uovu wa genge hili la usalafi uchwara. Lau kama sio Mwenyezi Mungu kunichagua kutoka katika genge hilo, wallahi nisingepata njia ya kuongoka kutoka katika genge hilo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Dua hii kaomba.
هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Kisha anasema Allah anasema hivi, watakuwa sawa wanaojua na wasiojua?
Haiwezekani.
Hawezi kuwa sawa. Kwa hiyo wasiojua mnavirigwa na kuonyeshwa kwamba nyinyi ndio mpo katika sunna, wanawatoeni katika sunna, nyinyi mpo katika bazia, yani tariqatul bazia wa tariqatul uthaiminia wa tariqatul albania, hizo ndo njia zenu, lakini katika Qur'ani na sunna hammo, hammo kabisa. Twende sambamba.
أي لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. فهؤلاء جهلهم جهل مركب مكعب،
Tayib, anasema mwamba kwamba hao mabwana hawa masalafi uchwara hawa aka mawahabi hawa ujinga wao ni ujinga uliochakaa, yani ujinga uliopandana pandana hivi, jahlu murakkabun.
Jahlul murakkab. Tena mukaab.
Sio maneno yangu, ni maneno ya aliyoujua ujinga akiwa ndani ya genge hilo, ndio anakuja kuubainisha hawa ni wajinga, jahlun murakkab, ujinga uliopandana pandana, yani ujinga juu ya ujinga juu ya ujinga juu ya ujinga na kuendelea.
Wal mukaab.
Walmukaabu kabisa, tena ujinga wenyewe unawekwa ujinga afu unafungwa fundo, unawekwa ujinga afu unafungwa fundo, unatiwa ujinga. Ndivyo walivyo hawa masalafi uchwara aka mawahabi.
Allahu akbar.
يجهلون ولا يعلمون أنهم يجهلون.
Anasema hawajui kitu na hawajui kama hawajui.
Niliona Zanzibar kuna kijana mmoja alikuwa ni azban, yani yuko nusu kwa nusu, yani akili zake.
Hatari sana. Aiwa.
Alafu yeye kwenye nyumba yake kwenye mlango ameandika na kila kitu chake ameandika neno, na nyuma kwenye shati lake kila nguo anazovaa ameandika mjinga hajijui.
Yaani yeye mwenyewe ni azbani, ni mjinga, ni mpuuzi puuzi kabisa, ukimwona ni mpuuzi.
Allahu akbar.
Alafu kaandika mjinga hajijui.
Hajijui. Ni kweli, ndo hawa sasa.
Manake kwamba kama anavyosema yajhalun.
Wala ya'lamuna annahum la yajhalun.
Kwa hiyo huo ndo mfano kwamba mjinga hajijui.
Hajijui,
Yeye kazi yake sasa kuona wenzake ndo wajinga, yaani kumbe mwenyewe ni jahil.
murakabu kabisa, mukaabu.
Allahu akbar.
Tumalize.
ويظنون أنهم يعلمون. وهذا ما تيسر إيراده فيما يتعلق بهذا الشعار الجذاب، كتاب وسنة بفقه السلف الصالح، وفيه تفاصيل أخرى قد تأتي معنا في حلقات أخرى إن شاء.
Tayib. Mwamba anasema, na hii ni kwa sababu tu ya kuwavuta tangazo lao lile la Qur'ani na Sunna, watu wanavutika kwenda huko, lakini genge hili linakwenda tofauti kabisa na ilivyo Qur'ani na Sunna. Akasema na haya tutakuja kueleza kwa ufafanuzi wa hali ya juu katika kipindi kinachokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndio tunakwenda sasa kuingia katika nondo zile sasa za vitabu vyenyewe, tuone yani katika kila masala tutaangalia masala suala moja moja kwa mujibu wa Abu Muadh al-Maghribi, suala moja moja.
Moja moja.
Je, hawa masalafu uchwara katika suala fulani wanasemaje na wanaitakidi vipi?
Wanasema nini? Vipi?
Na je, wale salafu salih wenyewe wanasemaje na wanaitakidi vipi? Hapo ndipo patamu insha Allah.
Taban. Hapo ndipo patamu, na mimi nakualika kwamba endelea kutufuatilia ndugu yangu, kwa sababu tumedhamiria ili neno tumedhamiria, ishi nalo kwamba tutahakikisha unafunguka akili yako wewe ambaye hutaki kuwa mfano wa yule ndege mkosa akili. Kama uko tayari, fatana nasi tukutoe katika genge hilo baya kabisa na ovu lenye anwani njema kwa sura ya juu, ndani lina mambo ya hovyo yanayofanyika, mfano wake hakuna. Tukutane kipindi kijacho. Mimi Dr. Sheikh Abbas El Kubra Adishti, nilikuwa naye Gogo Mwiba Mwalimu Sayyidina Yusufu Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu. Allah atuwekee, Allah muhifadhi na kila aina ya dhiki na mashari, uchawi na nia mbaya za watu ambao wenye kuwa na nia ya ovu dhidi yake shekhe pamoja nasi. Mungu awatenze nguvu kila aje kwa shari.
Amin.
Allah anayejua yake siri avunja kidhamiri dhidi ya Sheikh Yusuf Diwan pamoja nasi isipate kutimia na asiweze kusimama insha Allah.
Amin. Amin.
Kazi ya Allah inaendelea sana.
Inshallah.
Studio hii sasa hivi imekuwa imezidi kuboreka. Tukutane kipindi kijacho. Nondo ala nondo, vita ala vita, ay, vita ala vita, jambo juu ya jambo, mambo yataeleweka insha Allah.
Inshallah.
Ila liqa.
Ya Allah. Inshallah. Wadaan. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.